Guys, hello, mambo, karibu tena. Asante sana kwa sapoti yako, Mungu akubariki. Haya basi, kina Shagala, nimerudi na hichi kitu, na hiki kitu nimekitoa kwa hawa watoto wangu hapa. Mtoto huyu wa kwanza, juzi madam alisema niwasindikize dukani. Kwa hiyo basi akasema mimi, dada yake wa kwanza na wa pili twende dukani. Sasa huyu wa mwisho akawa anataka twende wote. Dada yake akamwambia, Hamudi, hakuna kwenda, rudi ndani. Kamwambia ya kwanza asikii, kamwambia tena rudi ndani, asikii. Akatoka moja kwa moja mpaka nje ya geti. Alichokifanya dada mkubwa akamshika, yuko serious, kamshika mkono, kamuingiza ndani, kafunga geti kwa nje. Yule mtoto wa mwisho sio kwamba alilia, hakulia, alitii amri. Unajua, nilijiuliza maswali nikasema, ingekuwa mimi hapa nifanye hivi, hicho kilio ambacho angekiangua sijui ingekuwaje. Maana mimi kama mimi nisingeweza, kwa sababu watoto hawa wenzetu ukimkataza kitu atakwambia sitaki. Lakini nilishangaa mbona dadake kamwambia na kamsikiliza na akaingia ndani. Nilishangaa sana, nikabaki tu ninacheka. Unajua nilicheka. Baadaye tunaendelea mbele, tunatembea sasa. Ndio akawa ananisimulia kitu. Ameongea kwa Kizungu na mimi nimetafsiri. Sikieni alichokiongea, nimeshangaa kweli. Katoto ka miaka 9, miaka 10 kanawafundisha adabu wadogo zake. Hii yote ni kutokana na msimamo wa wazazi. Wazazi wakiwa na msimamo mzuri wa kulea watoto vizuri, basi hata wewe mgeni ukija ukiwaeleza kitu watasikia. Kiukweli mimi namshukuru Mungu. Yaani hata huyo mtoto ukimkuta amekula sahani pale, amesahau kuitoa kwa bahati mbaya, ukimwambia toa sahani weka kwenye sinki, anaitoa anaipeleka. Na akitaka kitu, samani unaweza ukanisaidia kitu fulani, anaomba kwa utaratibu. Mungu awabariki, waendelee kuwa hivyo hivyo hao watoto, wawe na heshima na adabu. Nimefurahi kiukweli. Kwa hiyo mimi yani sikutegemea kama dadake anaweza kuongea maneno kwamba mtoto unatakiwa uwe mzuri mara tatu. Hebu nisiwanyime uondo, msikilizeni alichokiongea. Ila ni ngeli. When a kid is not behaving, what should you do?
Like you have to be sweet with them like about 3 times. If they're still not listening, you gotta be rough with the kid.
So like how many times? 3 times.
3 times. Like be sweet with them. Say, please, Hamoud, let's go inside. One time.
Yes.
Not listening. No.
Second time.
Please go inside, Hamoud. No. Go inside, Hamoud.
Oh, this way?
No. That's 3 times already. First time, Hamoud, go inside or I will eat you alive. No. But then, kind of need to push him in the fifth time.
Oh my God.
So 3 times nice. Fourth time, you speak with him roughly like, I'm going to eat you alive.
Wow.
And if he still says no,
Hey, are you okay?
That's
You don't listen. Be careful.
Okay. So
Look what happened.
then the fifth time, you just got to take arm and just come on, go.
Like,
You're not listening.
wow.
Like fourth time, you just need to scare them a bit.
Yes.
And if they still not scared enough, give them a little tap.
Little lesson. Okay, jamani, jamani. Kuna watoto wanajua vitu. Yaani huyu mtoto hapa ananiambia, I'm trying to translate for them. Anasema watoto wana tabia hii. Unatakiwa uongee mara tatu, ya kwanza, ya pili, ya tatu asikii ukiwa mzuri mara tatu. Ya tatu asiposikia unatakiwa uwe ngangari, usimchekee kwa sababu ukimchekea hata kusikiliza.
Yeah.
Somo zuri sana hilo.
Over here.
Sarah, be careful. Oh.
So like, and like, just, and if they're like a small child, talk with them like nicely, like about 12 times.
12 times.
They're not listening, you gotta rough. Like my little cousin, Her name is Farah. She's about 5 years old. She's so cute. She's so soft, right? That time I had to change her because her big sister couldn't. So I got to change her.
Oh.
So I changed for her and everything. But she wasn't listening to wear her socks.
So you are saying for a little child, like 12 times?
12 times. Like about 6, about 5 years.
Okay. Which side? 5 years old?
Well, not for boys. The boys will never listen. So that's why you need Okay, so first, number one, Ada.
Sarah.
I mean, Hamoudi. So you gotta be 3 times sweet with him.
Three Times.
Sometimes 2. And when he's not, like the fourth time or the third time, be, يعني, speak with him. Say, "I'll gobble you up."
I will swallow you.
Or I will boil you in a pan and then eat you like soup. Okay? Then, if he still doesn't listen, like, no. Here what you should do. Just force. You got to.
Yes. So, Mariam, who told you all these wisdom words? Who taught you?
Which wisdom words?
These words, wisdom words you are telling me how to deal with the kids.
No one really. Yes, I know how to deal with kids.
Ah, no one. It's just yourself.
I got it all from my body.
Can you see the rainbow?
I get lost. We don't know.
Let's do shortcut.
Yeah, let's do a shortcut. Totally the safe way.
How do people build here?
Yeah, it's not my first time doing this shortcut. Careful, these are really long spikes.
Yeah.
Whee.
Very, very dangerous.
Now the dangerous part has disappeared.
Be careful, oh.
I didn't know we were gonna go here. I don't read the Sarah, Mariam, and Happy.
Yes. Sarah, there are rocks. Me, I want to try.
This is the harder way. I'm going to the easier one.
Sarah.
Oh God, this looks scary. God, this is so scary. You're still going? Oh my God.
Enough. Let's go back. No, don't go. Don't.
No, let me just try. Oh my God.
Look at this girl, oh. Yeah.
This is literally.
Yeah.
Oh my.
Yeah.
Please, let's go back.
Look at this, Sarah. Hold yourself.
I finally feel free. Let's climb that. But now I feel stuck in a cage again. I want to go that way.
Yeah, where?
I want to go here.
Then for what?
No.
No, let's go.
My bow! You guys, my bike!
Let's go.
It's over here. I remember next to the tree. We will stay there. Then she told us, "Hey, how about we climb this thingy?" I was like, "How can we climb it?" She said, "Let's just try." I was like, "Okay, let's climb."
Sarah, your bike, let's go. Take your bike and we go this way.
Found it! Okay, come. I'm scared. I lie. Come with me.
Take bike, let's go. Sarah, Mariam.
Happy, come with me.
Where?
Happy, come.
Come where?
Oh,
Where is it, by the way? Let's go. Woo. Next time.
Happy.
Don't.
Here's my hand.
Naangalia hayo mawe, watu wa ujenzi wao. Umeona hii nyumba hizi, yale mawe pale mlioyaona pale yametolewa, yamechimbuliwa kutoka kwenye hizi nyumba wanakojenga. Hatari na nusu.
Asante kwa kuangalia video yangu ya leo. Kama umependa, tafadhali like, subscribe, share na bonyeza kengele usipitwe na video inayokuja.